Kupunguzwa makali kwa mswada wa maadili kunazidi kuibua malumbano, huku mashirika yasiyo kiserikali yakishinikiza vipengee vilivyoondolewa kurejeshwa kabla ya kupitishwa bungeni.
Matakwa ya katiba lazima yatekelezwe, sheria hii ikiwepo na isikuwepo.
Aidha, mswada huo wa maadili unaoegemea kipengee cha 79 na 80 cha katiba ulitakiwa kubuniwa kwa mbinu za kuwachuja viongozi walio na dosari za ufisadi, lakini baraza la mawaziri kulaumiwa kukipunguza makali. Ni mwenendo uliodhihirika pia katika mswada wa kupambana na ufisadi, ambapo anahofia kupunguziwa baadhi ya majukumu yake ya kukabiliana na wanasiasa.
Ikiwa tunahitaji uongozi wa maadili, uongozi mwema, lazima tujue kwamba kunao wengi ambao wana dosari za kimaadili na ambao watahofia.
Nacho chama cha wamiliki vyombo vya habari MOA kikionya wabunge na baraza la mawaziri dhidi ya kujitika majukumu yasiyo yao ya kuondoa vigezo vya katiba badili ya kulainisha mbinu za kukabiliana na wanaokiuka sheria ya katiba. Vile vile wadau katika sekta ya usalama wa nchi, huku wakishinikiza mswada wa ujasusi na ulinzi nchini upitishwe haraka, kuna hofu kwamba baadhi ya vipengee vitanyanyasa Wakenya visiporekebishwa, kama vile kipengee cha taarifa za siri. Aidha, mswada huo haujaweka wazi ikiwa taarifa hizo zitakuwa siri kwa muda gani, huku wakidokeza kisa cha waathiriwa walioteswa Nyayo House kwamba ikiwa ripoti hiyo haitawekwa wazi, kutakuwepo na uwezekano wa nchi kutosuluhisha kikamilifu kesi hizo za unyanyasaji. Kuna pia kipengee cha ujasusi, kuchunguza watu, kwamba hakijabainisha ikiwa baada ya watu kuchunguzwa taarifa zilizopatikana zitatumiwa kwa vigezo gani au umma watalindwa vipi wasinyanyaswe. Aidha, mkurugenzi wa kituo cha sheria za usalama Ndung'u Wainaina amedokeza hakuna ulinzi wa kutosha kwa wananchi ikiwa washukiwa mateso watalipa faini ya 300,000 tu au kutumikia kifungo cha miaka 2 gerezani, wakishinikiza miswada hiyo itahiniwe kwa umakini kabla ya kufanywa kuwa sheria. Isabella Kituri, KTN Leo.